Karibishe katika uchambuzi wa kimichezo tutakapoenda kuangazia michezo tofauti tofauti iliyochezwa hapo jana katika mwendelezo wa mashindano ya NBC Premier League Tanzania Bara. Lakini hapo jana kulikuwa na michezo tofauti tofauti ilizopigwa katika viwanja tofauti tofauti, huku mchezo wa mapema kabisa uliwakutanisha Namungo FC dhidi ya Tabora United, ambapo Tabora United alikuwa katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na matokeo yake waliibuka kwa goli 1-1 kwa kutoshana nguvu. Lakini pia majira ya saa 10 za jioni Young Africans alikichapa dhidi ya Tanzania Prisons, huku akiibuka na ushindi wa alama 3 kwa magoli 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Na majira ya saa 2 usiku kulikuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji wakikichapa na Mashujaa FC wa huko mkoani Kigoma na wakitoshana nguvu kwa bao 1-1. Na hapa tutapata kupata uchambuzi wa kina zaidi kutoka kwa mchambuzi Benedicto Misana. Benedicto, habari yako?
Bwana soda kabisa.
Hapo jana michezo imeendelea katika viwanja tofauti tofauti, na ukiangalia asilimia kubwa matokeo ilikuwa ni 1-1, na tunaweza tukasema Young Africans na yeye alinusurika, wakajikakamua kidogo, wakasema ngoja sisi tuchukue pointi 3 kwa mechi za leo.
Yeah. Walijikakamua kidogo.
Sasa tukitazamia Young Africans na Tanzania Prisons, ukiangalia mchezo kidogo ulikuwa ni mgumu.
Yeah.
Sasa ni kipi kilichowafelisha Tanzania Prisons kuchukua ushindi mbele ya Young Africans? Na ukiangalia dakika za kipindi cha pili walikuwa na kasi fulani hivi ambayo iliwachanganya Young Africans.
Yeah. Ni nadhani ni mpango kazi wa walimu kwamba labda Yanga unaona kwa haraka haraka wanahitaji kuimaliza mechi kipindi cha kwanza ili kipindi cha pili wacheze wakiwa wamerelax, lakini haikuwa hivyo, ilikuwa hivyo kwa upande wao walifanikiwa kwa asilimia 90, si umeona? Lakini kipindi cha pili ya Young Africans wakaja kwa kupushi vile vile, japokuwa walikuja wakiwa pungufu, lakini walikuja wakiendelea kupush. Changamoto yao kubwa ikabaki ni ile ile kilio cha kila siku kwamba wanatengeneza nafasi nyingi za wazi kabisa ambazo unaona kabisa zinahitajika kutumika ili timu inufaike, lakini wanakosa, si umeona? Unapokosa nafasi za wazi na wakati unacheza na timu kama Tanzania Prisons ambayo ina mabadiliko makubwa sasa hivi kwenye benchi la ufundi, unakuwa unapata wakati mgumu sana, si umeona? Kwa Tanzania Prisons na wenyewe kwa upande wao walikuwa na changamoto zao, ni kwamba kuna muda fulani walikuwa wanakosa nidhamu ya mchezo, wanashindwa kuheshimu Young Africans, ndo sababu matokeo namna alikuwa hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Kuna wakati unaona Tanzania Prisons wanaamini kwamba Yanga wanaimudu, wakashindwa kujisahau kwamba Yanga sawa ni timu kubwa, lakini sisi na wenyewe labda kwa daraja letu ni timu kubwa. Sasa kama kwa daraja letu ni timu kubwa, maana yake ni kwamba lazima tucheze kwa nidhamu ya kuwaheshimu wapinzani wetu ambao ni Young Africans ambao wana wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu, wana professional player wengi ambao wanaweza kaamua matokeo. Kwa hiyo kwa Tanzania Prisons kitu kilicho wagharimu asilimia 80 ni kutokuwa na nidhamu ya mchezo, lakini na nidhamu ya mpinzani. Simuona nidhamu ya mchezo kutokuwa makini zaidi. Ndio maana hata wanakuja kupata red card, unaona red card ambayo ilitokana tu na mistake za wachezaji wenyewe, simuona. Kwa hiyo Tanzania Prisons ndicho kilichowagharimu, lakini Young Africans bado kilio chao ni kile kile. Nafasi nyingi za wazi zinatengenezwa, lakini mtu akuja kumalizia timu inufaike ni changamoto.
Sasa unadhani katika upande wa Young Africans kitu kinachowagharimu ni kwamba kukosekana kwa wamaliziaji ama ni mchezaji kutokujituma ndio kinawagharimu kutokupata matokeo mazuri?
Yes, kwa Young Africans kitu kinachowagharimu nadhani ni kutokuwa makini. Yaani kisaikolojia nakwambia yani kuna wakati usipojiandaa na jambo, yani ujue wewe kuna ile jambo kutekeleza ni kwa changamoto. Sio umeona? Wakati unakwenda kufanya kitu lazima wewe ufikirie mara mbili kabla ya kulifanya kile kitu. Sasa think capacity ya baadhi ya wachezaji wa Young Africans sasa wanaocheza eneo la kushambulia, ile thinking capacity yao bado ina changamoto. Yaani uwezo wa kufikiria jambo na kulingamua kwa haraka kwa hali ambayo ninahitaji haraka zaidi kwa upande wangu kwa nini na nini kubwa. Kwa nini? Nikutoa mfano kwenye nafasi ambayo alipata Max Nzengeli, ilikuwa ni nafasi ambayo hata kama wewe ulisi wewe sasa hivi nikikuchukua pasa hizi nikikupeleka kwenye ile nafasi unashinda. Si ndio? Unafunga kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi tu ya kupress. Yaani hata ukimpeleka mtoto mdogo anapiga tu hivi na inaenda.
Kwa hiyo hapo moja kwa moja tuseme kwamba ni ukosefu wa kutulia mwishoni mwa kumalizia ama inakuwa.
Yes, umezungumza kitu kizuri, utulivu. Utulivu wa wachezaji wa Young Africans eneo la kushambulia bado Kwa kweli Gamondi ana kazi kubwa sana ya kuondokana na hicho kitu, kwa sababu nafasi nyingi wanatengeneza, lakini namna ambavyo wanazitumia upande wao inakuwa ni changamoto kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Yanga bado wana kazi ya kwenda kujitafuta zaidi. Yeah.
Sasa Ben, ukiangalia katika mchezo wa jana walifanya sabu ambapo alitoka Mzize na wakamuingiza Josephat.
Yeah.
Lakini Joseph tangu mchezo wake wa kwanza aliocheza na mchezo wa pili amekuwa na kama uchezaji mmoja, maana yake hajitumi ama ni kwamba hajazoea mashindano haya ya ligi ya Tanzania Bara.
Kuna chokizungumza ni kweli, pengine labda kuna kutokujituma au ndio uwezo wake ulipoishia na mazoea na mazingira. Ni kwa mara ya kwanza anacheza ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo labda mazingira na namna ambavyo pengine labda timu ilivyo ambavyo ishatengenezwa, yeye imekuwa ni changamoto kwake kuclick na nini na mfumo wa wachezaji ambao amewakuta, pengine ndio changamoto kwa kiasi kubwa kwa upande wake Joseph Guede. Lakini kwa haraka haraka mimi nikimtazama kama ni mchezaji ambaye anahitaji kuvumilika, basi wamvumilie msimu mzima uishe, ili unaokuja uanze Young Africans waanze kunufaika naye. Kama kwa haraka haraka mimi nikimuona uwezo wake na Young Africans, Joseph Guede tayari maji na mafuta vimeanza kujitenga taratibu, kwamba uwezo wa Joseph Guede bado uko chini, lakini uwezo wa timu ya Yanga kumhitaji yeye kwa haraka ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo analemewa na mzigo ambao upo Young Africans sasa hivi, sasa eneo la kushambulia, kwamba walimsajili aje alete kitu cha tofauti, yani baina yake na Clement Mzize na Kennedy Musonda kuwepo na utofauti, kwamba ukimwona Joseph Guede ambaye ni striker mpya, timu ipate inufaike kupitia yeye. Ukimuona Clement Mzize ambaye ameshazoeleka, watu waendelee kuamini kwamba huyu ni Clement Mzize ambaye anaendelea kuwa na experience kubwa. Lakini kwa hao wachezaji watatu niliwataja sasa hivi ni wachezaji ambao ukiwachukua wote ukiweka dakika 90 wacheze, hakuna utofauti. Kuna wakati unamuona Gamondi kwenye hizi mechi mbili hapa katikati ameanza na double striker, Joseph Guede akiwa ni mchezaji mmoja wapo, mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi dhidi ya Mashujaa ameanza, lakini bado huoni kwamba ni Joseph Guede ambaye ana utofauti. Umeona? Yaani utofauti wake ni jina tu, lakini uwezo na wale waliopo bado ni kile kile ambacho kinaenda kufanywa na wachezaji waliopo ambao wamewakuta, ambao na wenyewe bado ni kilio kwa mashabiki kwamba wanashindwa kuwapa nini, kuwapa matokeo.
Ben, sasa jana mchezo ulivyokuwa unaendelea, tunakuja kuona kwamba Young Africans kuna maeneo walikuwa wanafeli, kuna maeneo nafasi zingine zinatengenezwa nafasi za wazi lakini hawazitendei kazi. Lakini kocha wao, kocha Gamondi, alikuwa hafanyi chochote au hafanyi uamuzi. Je, unadhani kwamba Gamondi angekuwa ni mtu wa haraka kufanya uamuzi, mechi ya jana kuna nini kingetokea au nini kingeamliwa ndani ya dakika 90?
Kuna nafasi walikuwa wanazipata kweli, lakini hii haiondoi ubora ambao walikuwepo nao Tanzania Prisons, kwamba Tanzania Prisons na wenyewe kuna muda walikuwa bora, kwa hiyo walikuwa na wa press Young Africans, kuna muda walikuwa wanafanya interception nyingi za mipango kwenye mpango kazi wa Young Africans. Young Africans wanatoka na feli. Kuna wakati ulikuwa unaona nafanya box ambazo zilikuwa zinahatarisha kwa upande wao, Young Africans wanashindwa kuhandle ile pressure ambayo walikuwa wanapelekewa na nini na Tanzania Prisons. Kwa hiyo kusema kwamba Gamondi kuna wakati alikuwa na feli, no, hamna, mimi Gamondi alikuwa feli, ila watu ambao walikuwa na feri sana ni wale watu ambao walikuwa wamewapa majukumu, ama nikimaanisha wachezaji. Ila mpango kazi wa Gamondi ulikuwa ni huo ambao ulikuwa tunautazama kwamba timu ishambulie, ianzie kushoto, kulia, tengeneze shambulizi, iende juu. Jana Yanga walicheza sana juu, lakini kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanamwangusha Gamondi, si umeona? Kwa mfano Bakari Nondo Mwamnyeto, backline ile pale, kuna wakati alikuwa anafanya mistake ambazo ni kifupi mimi niseme ni za kitoto, si umeona? Yaani kwa kaliba ya uchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa mistake ambazo alizifanya mpaka kuja kuzaa bao la kwanza na kuzaa penati, mimi binafsi ni kifupi ni kuzaa kadi nyekundu. Kifupi sio tukio ambalo kwa kaliba ya Bakari Nondo Mwamnyeto unaweza akalifanya. Kwa hiyo Gamondi alikuwa afeli, wale walikuwa wamefeli, na wale walikuwa wanapewa nini? Wanapewa majukumu ndani ya dakika 90. Kwa hiyo Prisons wao walifanikiwa kuendana na mfumo wao ambao walikuja nao kuwa block Yanga, japokuwa walifanyaje? Walifeli kwenye maamuzi. Kuna baadhi ya maamuzi walikuwa wanataka yafanye, lakini wao walikuwa wanafanyaje? Wanafeli. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi naweza kujibu kwamba Gamondi hakufeli, ila waliofeli ni wachezaji na waliofanikiwa ni Tanzania Prisons, japokuwa kupata matokeo, lakini walijaribu kuwa pressurize Young Africans kwenye spaces tofauti tofauti na wakafanikiwa.
Na hapo hapo tukizungumzia kuhusu beki wao Bakari Nondo Mwamnyeto, ukiangalia imekuwa ni kama mwendelezo sasa, maana kuna mechi kadhaa zimepita alikuwa anasababisha kadi, lakini pia kuna nafasi pia alikuwa anazisababisha, ni yeye ndo anasababisha mpaka kunapatikana faulo, kunapatikana penati.
Yeah.
Sasa ni nini hasa yeye kimemvutia kocha Gamondi kuwa anamwanzisha, lakini pia akiwa anafanya sabu anafanya kwa sehemu tofauti na yeye kumwacha uwanjani?
Bakari Mwamnyeto kuna vitu vinatembea, nadhani kuna vitu yani kuna ile body language ukiwa unaiona kuna vitu kama vinatembea kichwani mwake ambavyo yani anafanya vitu yani visivyo vya kawaida, yani si unaona, yani anafanya matukio ambayo kwanza kwa haraka haraka yanastaajabisha. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama kwenye moja kati ya matukio ambayo unayazungumzia ni tukio la kwanza ambalo lilikuja kuzaa bao likazaa kadi nyekundu kwa Metacha Mnata. Metacha Mnata hakukusudia kufanya vile, ila ni kwa sababu halikuwa na namna akafanya vile. Na hii chanzo ya hiki chote ilikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Labda naweza kusema labda ni issue ya kimfumo, labda issue ya wachezaji ambao wanacheza nao. Mimi binafsi alikuwa jana anacheza Dickson Job, si ndio?
Lakini ukiangalia kwa upande wa Mwamnyeto kulikuwa na uwezekano wa Gift Fred kuikava nafasi hiyo.
Yes, Gift Fred amecheza sana kwa hivi karibuni, amecheza mechi nyingi sana kutoka kucheza Mapinduzi, akacheza mechi na Kagera, akacheza mechi na Dodoma Jiji, akacheza mechi na nani na hawa Mashujaa. Manake almost mechi tatu anacheza. Sasa kwa kawaida mwalimu naye kuna wakati itabidi afanye rotation kulingana na mechi husika. Kwa hiyo kwa mchezo wa jana kutokuonekana labda kwa Gift Fred ambaye alikuja kuingia kipindi cha pili, mwalimu alikuwa anaona kwa aina ya pressure, kwa aina ya washambuliaji wa Tanzania Prisons wakina Ezekia Mwashilindi wale, wakina Jumanne Elfazil Kaza, wakina Zabona Mayombya, umeona wanaweza wakafanyaje? Asiendo pressure ya hao wachezaji. Kwa hiyo akaamua kuanza na Bakari Nondo Mwamnyeto, akaanza na Dickson Job. Lakini bahati iliyoje kwa upande wao, ndio hivyo Mwamnyeto akawa na makosa mengi sana na au mazingira ya uwanja yakawa kwa upande wake ni changamoto. Kwa hiyo kwa haraka haraka Nondo Mwamnyeto kama sio issue ya kiufumo, mimi kwa haraka haraka nilichokiona ni vitu tu binafsi vinamsumbua, lakini sio issue labda ya kiuchezaji nini, performance yake bado iko pale pale, ila kuna vitu naviona vinamsumbua. Unajua wachezaji nao kuna muda ni binadamu kwamba kuna wakati wanakabiliwa na vitu ambavyo kwa haraka haraka vinaweza vikamtoa mchezaji kwenye reli au vikamrudisha tena kwenye nini, kwenye reli. Kwa hiyo Mwamnyeto ana changamoto zake binafsi mimi ninavyoona.
Na ukija kuangalia kwa upande wa Tanzania Prisons jana, ukiachana na kadi nyekundu kupewa kwa timu zote mbili, lakini kuna kadi za njano zilitembea kwa upande wa Tanzania Prisons. Sasa kwa mchezo wa jana, je, ni kukosa nidhamu ama inakuwaje mpaka wao kuwa na kadi nyingi za njano na kulikoni kwa upande wa Young Africans?
Yes, umezungumza kitu kizuri sana kwamba alikosa nidhamu. Yes, alikosa nidhamu ya mchezo kwa sababu ukitazama aina ya kadi ambazo zilitolewa na namna ambavyo walikuwa wanaadhibiwa kwenye baadhi ya makosa, unaona ni changamoto au ni shida binafsi za wachezaji kutaka kuonekana kwenye mechi kubwa au kucheza na timu kubwa waonekane. Laiti kama wangekuja hata kadi nyekundu wanakuja kuipata, ni makosa ambayo binafsi ni unnecessary, yani sio ni makosa ambayo sio, yani ni tukio ambalo sio la muhimu, japokuwa watu wengi wanalalamikia hiyo penalty, sijui kadi nyekundu namna ilivyokuwa. Mimi binafsi kadi nyekundu ilikuja kutokana na yani ni uzembe wa yule mchezaji.
Sasa unadhani kwamba hiyo kadi nyekundu kutolewa kwa sababu watu wengi kweli wamelalamika. Sasa kadi nyekundu kutolewa, je, ilikuwa ni hiari ama ilikuwaje? Maana ukiangalia kwamba imekuja kuonekana kwamba kadi nyekundu imetolewa kwa ni makosa kwa sababu alikuwa ameambatana mchezaji wa Tanzania Prisons lakini alikuwa na Mwamnyeto.
Yeah.
Je, hiyo kadi ilikuwa ina uhalali ndani yake?
Ile kadi mimi binafsi haikuwa na uhalali ndani yake. Ni kweli mchezaji alidondoka kwa kujiangusha kwa kutaka, si umeelewa vizuri, kwa kutaka. Kama alijidondosha kwa kutaka sawa, itakiwa adhibiwe tu labda kwenye fair play kwamba wewe ni mdanganyifu, unapigwa kadi ya njano, unaadhibiwa, unaonywa basi. Lakini kwa aina ile ya kosa, mimi binafsi sikuona kama mchezaji alikuwa ashapewa kadi nyingine ya njano. Hata kama alikuwa amepewa kadi nyingine ya njano, sikuona kosa kubwa. Sawa, alidondoka akashika mpira, itakiwa fair play tu, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo nadhani hizi changamoto za baadhi ya waamuzi ambazo tunaziona sasa hivi kwenye nini, kwenye ligi baada ya ligi kurejea, Hasa kwenye hizi mechi za hizi timu kubwa mbili, Simba na Yanga, hao ndo wamekuwa wakicheza sana mechi zao kwa hivi karibuni. Kila mtu ashacheza mechi almost 4, si umeona? Kwa hiyo kinachoendelea kutokea, mimi nadhani bado ni makosa tu ya waamuzi, sometime yanaendelea kuwagharimu baadhi ya wachezaji, kuna kuzigharimu baadhi ya timu. Kwa tukio la jana la kadi ya Tanzania Prisons, mimi pale binafsi ningekuwa mwamuzi nisingetoa kadi nyekundu. Ningemwacha tu akapigwa faul ikarudi huko, kwa sababu ilikuwa kuwa na contact yani harsh ambayo pengine ingeleta madhara, labda ingeleta contradiction ya wachezaji wa labda upande mmoja na upande mwingine, sio umeona vizuri. Kwa hiyo kwa haraka haraka nadhani mwamuzi aliteleza, na kama aliteleza basi turudi kule kule kwamba kuna wakati waamuzi lazima wajue kuzingamua hizi sheria ambazo wanazisomea, sheria 17, na sio tu kuzingamua, na wasome na mazingira gani ambayo watakuwa kuna nini, au pengine mimi kidogo nienda value kidogo, nikaenda Cuba kidogo, nasema tu nataka kutengeneza mzani kidogo, si umeelewa? Sababu huko walikuwa 10, huko tutoe zinanili zibalance, sawa.
Kwamba balance, kwamba huku kuna kadi nyekundu sasa na huku tutoe ili zibalance. Sasa ukiangalia kwa mchezo wa kiujumla, mchezo wa jana, ni wapi Tanzania Prisons walifeli? Maana ukiangalia walipata goli moja. Sasa ni kipi kilichowafelisha wenyewe kwenda kuwania goli la pili, kupata sare au kuongeza zaidi?
Kilichowaferisha nadhani ni baada ya kupata ile kadi nyekundu, Tanzania Prisons na wenyewe kama kidogo nguvu yao ilipungua. Si umeona? Nguvu yao ilipungua kwa kiasi kubwa sana. Ni ilipungua kivipi? Kwa sababu tayari uwanja ulilevo kwamba huku 10 huku 10. Sasa kama huku kuna wachezaji 10, kuna wachezaji 10, tayari nguvu inakuwa ni ubora, inarudi kwenye ile hali walivyokuwa 11 11. Kipindi ambacho Tanzania Prisons walikuwa ni wachezaji 11 huku upande wa pili wa Yanga wakiwa 10, ulikuwa na Tanzania Prisons ambayo ilikuwa anajaribu kulazimisha mashambulizi kwenye upande wa Young Africans, na ni kitu ambacho walikuwa wanaelekea kufanikiwa, lakini bahati mbaya iliyoje wakapigwa kadi nyekundu ambayo nadhani kwenda kufisha matumaini moja kwa moja ya Tanzania Prisons. Sasa wakaamua kucheza tu wanavyojua wenyewe. Cha kwanza wakaamua kucheza sana kwa kukimbia, kutumia nguvu kubwa, hali ambayo iliwapelekea wao kutoka kwenye mpango kazi wao ambao waliingia nao wakiamini kwamba watacheza wakiwa timilifu kama ambavyo walimaliza kipindi cha kwanza, lakini baada ya kupata kadi nyekundu, yes, unaona kabisa Tanzania Prisons ambao walitoka kwenye focus yao, walitoka kwenye mpango kazi wao na walitoka kwenye malengo yao ambayo walikuwa wameyapigia kwenye dakika 45 za kipindi cha pili, kwamba wanaweza kaja wamefanyaje, wamebadilika, wasumbue Young Africans, wafanye wapate nini, matokeo mazuri yeah.
Matokeo Na mpenzi mtazamaji, na huo ulikuwa ni uchambuzi kuhusiana na matokeo ya jana katika mechi zilizopigwa, lakini tulikuwa tunaangazia Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, na sasa hivi katika msimamo Young Africans anachukua nafasi ya kwanza akiwa na pointi 40, huku Tanzania Prisons akiwa ni nafasi ya 9 akiwa na pointi 17 tu. Na nilikuwa na Benedicto Msana, lakini nyuma ya kamera ni Goodluck Mhete na mimi ni Eunice Mdui.